Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, mwanadada Zuchu ameibua mjadala mzito kwelikweli huko mtandaoni, na hii bwana ni kufuatia kwa issue ambayo ameiposti. Kuna video ambayo ameposti Zuchu hivi karibuni, amemzungumzia Diamond Platnumz. E bwana, hii video bwana imefanya watu wengi sana waanze kuweka maswali kuuliza kwamba bwana, imekuwaje mpaka Zuchu akaamua kuzungumza vitu vya namna hii.
Moment I've been dreaming of my whole life.
Kama unavyofahamu ni kwamba sasa hivi bwana ni msimu wa kampeni na wasanii wetu hapa Tanzania wamekuwa wakishiriki vilivyo katika mchakato mzima wa kufanya kampeni, na kwa kifupi ni kwamba kampeni zimekuwa zikipamba moto kwelikweli na wasanii wamekuwa wakiperform almost kila siku katika baadhi ya maeneo ambayo wabunge wanaenda kugombea nafasi nyingine pia kubwa kama vile urais na sehemu nyingine tofauti tofauti. Tumeona wasanii wakiwa wana participate vilivyo katika kampeni hizo.
We are gonna run.
Sasa mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakiperform katika kampeni nyingi zaidi ni pamoja na Zuchu, bila kumsahau Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile kuna baadhi ya maeneo ambayo tunaona kwamba Zuchu na Diamond wote at the same time huwaga wanaenda kwenda kuperform katika jukwaa moja, ambapo pia huwaga ni kitu ambacho kinawavutiaga watu wengi sana. Sasa hivi karibuni bwana, kuna hizi video ambazo zimeonyesha Zuchu akiwa yuko kwenye gari, akiwa yuko yeye na meneja wake. Lakini wakati Zuchu yuko kwenye gari yeye na meneja wake, Diamond Platnumz alikuwa yuko on stage ana perform katika kampeni, jambo ambalo limepelekea mijadala mingi sana kutokana na kitu ambacho Zuchu amekizungumza kumuhusu Diamond Platnumz.
Maybe together we're gonna scare.
Inaonyesha wazi kabisa kwamba kutokana na love au support ambayo Diamond Platnumz amekuwa akipokea pale anapokuwa tu jukwani. Tunajua kabisa kwamba katika wasanii ambao wana influence kubwa zaidi hapa Tanzania, basi Diamond ni namba moja. Kwa hivyo basi akisimamaga jukwani huwaga tunaonaga vibe linakuwaga ni la hali ya juu, shangwe zinakuwa ni nyingi. Sasa kutokana na shangwe hizo na mapokezi ambayo Diamond anayapata kila anapopanda jukwani, Zuchu akaweka suggestion. Yaani Zuchu bwana amependekeza kwamba ni heri tu na yeye pia Diamond siku moja aamue kugombea nafasi serikalini. Na hiyo ni kutokana tu na the way ambavyo Zuchu ameona kwamba Diamond Platnumz yuko na influence kubwa sana. Kwa hivyo basi amesuggest kwamba ni heri Diamond naye pia agombee.
Feel adventurous, embrace the pain.
Kupitia ukurasa wake wa Snapchat, Zuchu ameposti video alafu akaandika pale mme wake agombee tu, yani ameweka hivyo, ambapo wadau wakawa wameshaelewa kwamba Zuchu anatamani kweli kweli mumewe naye pia angegombea. Sasa basi, huku kwa mfano katika peji mbalimbali huku mitandaoni bwana, kuna hii peji hapa ya Kari ameandika kwamba mke wa Diamond Platnumz Zuchu ajiandaa kwa mavazi amejiandaa kwa mavazi kuwa mbunge mtarajiwa. Zuchu ameonyesha kwamba na yeye pia anatamani mumewe Diamond Platnumz agombee. Lakini pia vile vile at the same time na yeye pia Zuchu ana ndoto huko baadaye na yeye pia apate madaraka katika serikali. Hilo bwana limejidhihirisha kutokana na baadhi ya maneno ambayo Zuchu amesikika akiwa anayazungumza wakati yuko kwenye gari katika kampeni huko.
This is the moment I've been dreaming of my whole life.
Yeah, so hapa nataka usikilize kile ambacho Zuchu amekizungumza. Hebu msikilize hapa kidogo.
Future mama mbunge, future mama waziri inshallah. Future shoga yake rais. Najiandaa mabazendo kama haya.
Yeah, so hapo alichokisema ni kwamba Zuchu anasema kwamba yeye ndo future mbunge, future waziri, na meneja wake pembeni akasema kwamba future shosti wa rais, akiwa anamaanisha kwamba siku moja pia Zuchu atakuja kupata nafasi ya nafasi serikalini, yani madaraka. Na Zuchu akamalizia kwa kusema kwamba ndo anajiandaa na mavazi ndo kama hivyo unamuona amevaa bazee.
Future mama mbunge, Future mama waziri inshallah. Future shoga yake raisi. Najiandaa magazendo kama haya.
Road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Bwana, peji mbalimbali zimekuja kuweka maoni yao, comment zimekuwa ni nyingi. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano, kuna huyu hapa anaitwa Zedi Chetiv anasema kwamba bwana, haka kana kielele, ngoja siku kataachwa.
Won't even let us reach the
Kuna mtu ameandika hivyo kwamba huyu Zuchu anaonekana na kielele, iko siku ataachwa.
That's how I do.
Baada ya huyu jamaa kuja kucomment hivyo, kuna watu wamekuja kureplay comment yake hapa. Kwa mfano, kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, miaka 5 bado mmoja, wameachana wangapi? Kwani wamekufa? Kuna jipya, ni wakati wake, hata wewe pia ringa na wako. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema bwana, kwa vile kuna mtu amesema kwamba bwana, kuna mtu amesema bwana, hata apendezi. Kuna mtu amekuja hapa amemsema kidogo Zuchu.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night.
Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema bwana, CV na cover later utapata kwetu, karibu sana. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo.
I wanna take it up. I wanna feel.
Kuna mtu mwingine hapa amekuja hapa amecomment ameandika kwamba bwana, hela ziwatoshe wenzangu, wenzenu wanalala njaa. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba hela ziwatoshe wenzenu wanalala njaa. Lakini ukiachana na hilo, jambo lingine ambalo linamhusu Zuchu bwana ni kwamba audio ya wimbo wake wa Inama imeshafikisha zaidi ya watazamaji milioni huko YouTube na imedumu zaidi ya wiki ikiwa trending namba 1 katika music chart za YouTube hapa Tanzania.
This is the moment I've been dreaming of.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia vile vile at the end of the day ni kwamba inaonyesha kwamba penzi la Diamond na Zuchu bwana bado liko moto kweli kweli. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanadhania kwamba wataachana anytime soon, bwana nahisi kwamba watasubiri mno, kwa sababu hawa bwana inaonyesha wazi kabisa kwamba Diamond ame fall in love kwa Zuchu kama the way ambavyo Zuchu ame fall in love kwake. So at the end of the day,
Feel adventurous and
ukiwa kama mdau bwana, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.